Mradi mbovu eh? Lakini pia kwa mapungufu haya anasema hata haya mabomba mmenunua nyie eh? Nyinyi ndio mnanunua. Kwa hiyo yeye anakuepuka. Sasa hapa sisi hatuwezi tukakubali. Mimi nawaambia nipo tayari niondolewe kwenye kazi, lakini hatuwezi tukakubali, kwa sababu kama fedha zimeletwa zitatue tatizo la maji, alafu maji hayapo, watu wanakula kula fedha, wanataka kubandika, hicho kitu hakiwezekani. Sasa hivi tunakwenda kuanzisha wakala wa maji vijijini, lakini wasimamizi ni hawa hawa. Sasa kama tunaanzisha wakala alafu wasimamizi hawa hawa, si sawa na kutoa mkono wa kulia kuleta mkono wa kushoto? Lazima tuwajibishane. Sasa mimi ninachokisema, kwa kuwa nyinyi mmeshindwa kuchukua hatua, mimi ninachoomba OCD yuko wapi? Mkamate huyu bwana, mumchukue. Lakini la pili, mkandarasi ambaye ametekeleza mradi huu, mimi najua hapa vyombo vya dola vipo, mwite afike na huyu bwana muwahoji, wamewezaje kuzitumia fedha wananchi hawa wanaendelea kuteseka. Haya wanayafanya kwa maksudi ili waone waandike tena wanataka kazi za nyongeza, wakati fedha zimeshakwenda ili waendelee kugawana. Hicho kitu hakiwezekani ndugu zangu eh? Kama changamoto ilikuwa ni fedha, imeletwa kiasi cha shilingi milioni 400 hapa, watu wapate maji. Kuna haja gani leo watu watembelee umbali mrefu wapate maji wakati maji yametoka? Sasa huyo mkandarasi aliotekeleza mradi lazima afike, lakini hakuna kazi yoyote atakayopata katika wizara yetu ya maji. Na kama kuna fedha ambayo anastahili apewe, zuieni asipewe, lakini muwahoji, lazima wachukuliwe hatua. Mwisho wa siku mtapata ukweli, kwa sababu huyo mkandarasi ana yake ya kusema na hawa pia wana yake. Kuna mambo mtakayoyafanya. Hatuwezi tukaendelea kuleta fedha wakati kumbe kuna watu wamejipanga kuzitafuna. Kwa hiyo kama viongozi tunawaomba sana hawa watu, vyombo vipo vihusika, muwahoji, mtapata ukweli wa jambo hili husika, na mwisho wa siku mtachukua hatua. Lakini kingine, ndugu zangu, tunawashukuru sana wananchi kwa uvumilivu wenu. Mheshimiwa Rais ana nia njema kabisa ya kuhakikisha anamtoa ndoo mwana mama kichwani, ndio maana fedha zimefanyaje, zimefika. Lakini kuna baadhi ya wataalamu wetu si waaminifu kwa kushirikiana na wakandarasi katika kuwahujumu wananchi. Kwa hiyo watu wa namna hii sisi hatutowachekea, hata awe na mapembe marefu kiwango gani tutayakata. Lakini sisi kama Wizara ya Maji tumeuangalia mkoa wa Kagera katika kuhakikisha yale mapungufu yaliyopo tunachukulia hatua ili mwisho wa siku wananchi wapate maji. Lakini lingine la msingi kabisa, nyinyi hamtakii kuendelea kuteseka. Tunamwagiza mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira BUWASA wauchukue huu mradi, warekebishe marekebisho yaliyoona mapungufu ili nyinyi muweze kupata maji. Kwa hiyo bwana mkurugenzi, lini unakuja hapa na timu yako?
Tutakuja tarehe 24.
Watakuja tarehe 20 na ngapi? 24. Ukutane na mheshimiwa diwani, mpite muangalie mapungufu, muyarekebishe. Naomba na ripoti tujue wapi sisi kama wizara tutawasaidia ili wananchi hawa waondokane na mateso wanayopata. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.